than others.
Haimaanisha kwamba wewe ni mzuri kuliko wale wengine.
And you have not paid anything so that we can see today.
Na tena hujalipia ya kwamba uweze kuiona siku ya leo.
So that when we are here,
Ya kwamba ukiwa mahali hapa,
we need to give him glory and honor.
tunafaa tumpatie utukufu na heshima,
Let us be happy in the house of the Lord.
na tuweze kuwa na furaha katika nyumba ya Mungu,
Because there is somebody in the hospital.
kwa sababu tuna mtu pale hospitalini
He's just asking for Lord if you can give him that opportunity.
angetarajia aweze kuwa na huu
This opportunity that he has given unto us,
wakati ambao ametupatia
that we have come here in the name of worshiping him.
ili aweze kuja kumwabudu hapa.
So that I want to urge you like this.
Kwa hivyo nataka kuambia hivi,
Let us know reason why we are here.
tunafaa tujue sababu gani tuko mahali hapa.
Let us come out with a blessing, not a curse.
Atuweze kutoka mahali hapa tukiwa na ile baraka lakini si laana.
Because it was once said
Kwa sababu ilisemekana
that when you enter in the house of the Lord,
ukienda katika nyumba ya Bwana
possibly you can come out with two things.
unaweza kuja toka na vitu viwili, yaani laana ama baraka.
That is a curse or a blessing. And it is me and you to choose what we will come out with.
Na ni mimi na wewe kuweza kuchagua kitu yenye utatoka nacho,
But I do urge you, let us come out with a blessing, not a curse.
lakini naomba tuweze kutoka na baraka, sio laana.
And for us to come out with that a blessing,
Na sisi ndiposa tuweze kutoka na ile baraka,
we must learn what Bible tells us.
tunafaa tujue na tusome vile neno linatuambia
And we have to try to put them into use.
ya kwamba tuweze kuweka katika matendo,
Today I want to talk about where do you build your faith?
Ya kwamba umejenga wapi imani yako.
That will be my topic of today.
Yaani neno kuu langu la siku ya leo, umejenga wapi imani yako?
To youths like us,
Kwa wale vijana kama sisi,
I want to challenge you that
nataka kuwaelezea
this is the time the devil is using us most.
kwamba huu ndio wakati wenye shetani anatutumia.
Because last week,
Kwa sababu juma lililopita
last in our village,
katika kijiji chetu
two boys died.
vijana wawili walikufa
They are still young, they're still 18 years to 20.
ambao wako na umri mdogo sana.
One died while he was going to the disco.
Mwingine akauliwa akienda katika disco matanga,
They were dancing there.
na walikuwa wanacheza pale.
Then I don't know how it happened. He was unable to step on the electrical wire.
Na akaweza, alipokuwa anacheza akaweza kukanyaga ile waya ambayo ilikuwa iko na moto,
And the three of them died on the spot.
na wote wakakufa ule wakati.
And one of them was my relative.
Na mmoja wake alikuwa tuko naye uhusiano.
When I heard that story,
Na niliposikia ile historia,
his death come out due to lack of indiscipline.
yani siku yake inafika kwa sababu ya kukosa ila kwamba ni damu.
Because his parents have been telling that follow this and this.
Kwa sababu wazazi wamekuwa wakisema fata hii njia na fata hii,
But being because he finished Form 4, is just a Form 4 leaver,
lakini kwa sababu alimaliza kidato cha pili na ametoka,
having that parent that he cannot be reinforced by his parent,
na kwamba sasa hawezi kuongozwa na wazazi wake,
so that he just come out and go to chase a disco.
ya kwamba anaweza toka tu naenda acheze muziki,
And there where I met his death.
na hapo ndiye akapata kifo chake.
So, brother, I want to tell you that we youths,
Kwa hivyo nataka kuambia mandugu ya kwamba sisi vijana
we need to seek the kingdom of God,
tunafaa tutafute ufalme wa Mungu,
because we don't know where we are heading to.
kwa sababu hatujui tunaenda wapi,
But we need to pray for ourselves and others.
lakini tunafaa tuombe kwa ajili yetu na wengine,
Let us try to teach those who does not the word of God.
na tuweze kufundisha wale ambao hawajui neno la Mungu,
And let me and you help to tell them this is where we should supposed to stand with us in prayers.
na mimi na wewe tuweze kuambia tunafaa tukae katika hii njia, katika maombi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to talk about this thing called where do we build our faith?
Yaani nataka kuzungumzia tumejenga wapi imani yetu.
If I may ask a class,
Kama naweza uliza darasa
can someone tell us where he or she built his faith?
ya kwamba mtu anaweza tuambia mahali penye amejenga imani yake.
Okay, praise God.
Amen.
I build my faith in Jesus Christ.
Yaani nimejenga imani yangu katika Yesu Kristo.
Amen. Another person?
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Okay, nakubaliana na huyo ndugu. Imani yangu mimi nimejenga kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzo na mwanzilishi wa imani yetu. Asanteni.
Amen. Another person?
Sawa.
If I may ask,
Nikiuliza,
people has got different type of faith where they build their faith.
watu wako na utofauti katika imani penye wamejenga imani zao.
Because you find that the way we are now here,
Unapata kwamba vile tuko mahali hapa,
this church is not our mother church.
hii si kanisa yetu ambayo ni kuu.
Because most of us were born at home, at our rural homes,
Utapata kwamba wengine tumezaliwa kule nyumbani
but we are going to church with our parents.
na tunaenda kanisani na wazazi wetu,
But now we are here. To mean we have left our parents alone. We have lived
na tena tuko hapa, inamaanisha tumeacha wazazi wetu peke yao na zile kanisa zao huko.
with their churches. To mean we have not built our faith in those their churches.
Inamaanisha hatujaweka imani zetu katika yale makanisa.
We have built our faith in this church.
Tumeweka imani yetu katika hili kanisa.
Building your faith,
Kujenga imani
it is you as individual.
ni wewe mwenyewe.
Because if you look in the olden days,
Ukiangalia siku za kale
you find that there, let us take for example, like a school.
unapata kwamba kwa mfano kama shule,
Let us in a local primary,
ule wakati tukiwa katika kidato cha kwanza,
you find that the school was built there.
unapata kwamba shule ilikuwa imejengwa pale,
Your dad went to, your grandfather went to that school.
na hata yule ambao ni babu yako alienda katika ile shule,
Your dad also went to that school.
na hata baba yako alienda ile shule,
Probably somehow your mom also went to the same same school.
na hata labda mama yako alienda katika ile shule.
Because you might find that your mom was found there when she was staying with his or her sister.
Unaweza pata kwamba pia yeye alipatikana pale
So we went to the same same school.
na mkaenda katika ile shule wote,
And you also, you were born, you went to the same same school.
na hata wewe ukazaliwa ukaenda katika ile shule.
But now if you ask them for the result,
Na ukiangalia katika matokeo,
if you ask them the result of that they come out with that school,
na ukiangalia matokeo kutoka katika hii shule,
you will find that the result that your dad come out with
utapata kwamba matokeo ya babako
was not an improving result.
utapata kwamba si ile mzuri zaidi,
Your mom the same.
na hata yule mamako ni hivyo,
You also, you want to, you also the same same grade you come out with.
na hata wewe pia ukitoka mahali pale ni vile vile.
Now it is you with your son.
Na sasa wewe na mtoto wako,
You also, you want to take your son to the same same school where you did not pass.
na hata wewe pia unataka tu kupeleka mtoto wako mahali pale,
Ask yourself, is this possible?
na ujiulize sasa, kweli itakuwa sahihi?
I want to categorize these things into two times.
Nataka kuweka katika sehemu mbili.
Let us say the same same school you went was a public school,
Ile ile shule yenye ulienda ni shule ya serikali,
and it was not performing well.
na hiyo shule haikuwa inafanya vizuri,
And there's another a private school behind it, besides it.
na hata unapata kwamba ya ubinafsi, ya kibinafsi karibu nayo.
Because you failed, because your parents took the same same school where they failed.
Pia kama wewe ulianguka na hata wazazi wako walianguka,
Then you yourself, you want your child to achieve.
na hata wewe unataka mtoto wako aweze kuwa na ufanisi,
And there is another a private school which is performing very well besides that public school.
na tuna ile ambayo na kibinafsi ambayo iko pale na ifanya vizuri.
Now you sit down as a parent,
Sasa kama mzazi
because you know the state of this public school where you both of you went,
unajua tabia hii shule ya serikali
and there is a private school that you want to, you yourself as a parent, you want to take your child.
na tuna pale ya kibinafsi,
Because you do, we want a success, we want achievement, we don't want a failure.
kwa sababu unataka mtoto wako aweze kupita vizuri.
Now, you as a parent, where will you take your child?
Kama we mzazi utapeleka wapi?
Will you take your child where you you and your parents go to school?
Je, utapeleka mtoto wako mahali penye wazazi wako walienda wakaanguka?
Or you will take your parent, or you will take your child to the private school where it is achieving?
Ama utapeleka mahali penye tuna ufanisi mzuri ambao wanapita vizuri?
Where will you take your child, if I may ask?
Utapeleka mtoto wapi?
Ama mjanipata?
Wanauliza swali, utapeleka mtoto wapi?
Nauliza aje, kuna hii shule ambayo we mwenyewe ulienda. Ulienda hiyo shule juu baba yako alikuwa anasomea hapo, mama yako pia alikuwa anasomea hapo, na we pia ulisomea hapo. Na ukiangalia hizo results, hauoni kuna performance. Na hapo kando pia kuna ka private school ina perform vizuri sana. Sasa we ni mzazi, wacha na hao. Sasa we ni mzazi, unataka kuchukua mtoto, utapeleka mtoto kwa ile shule yenye ulisomea juu hiyo shule we pia ulisoma, lazima mtoto wako pia asome hapo. Na hapo kweli hakuna matokeo nzuri. Na hii shule nyingine ya private watoto wana perform vizuri. Sasa we kama mzazi utapeleka wapi mtoto? Hiyo ni swali yangu. Yes, Esther.
Praise God.
Amen.
Nitampeleka mahali kwenye ana nini kwa shule yenye watoto wana perform vizuri, kwa hiyo private.
Sasa utasikia mzazi anakwambia tu lazima tu usomee hapo shule, yeye pia alisomea. Sasa we kama mzazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kuelezea kwa njia nyingine. Kwanza mimi nitaangalia hiyo shule yenye babu yangu alisomea, mzazi wangu alisomea na mimi nilisomea. Hiyo shule tuna watu wenye huwa wanapita. Kitu ya kwanza nitaangalia ni hiyo. Sasa nitakapoangalia hiyo, nitakuja kuangalia kwa nini watu wengine wanapita na sisi hatupiti. Sasa hiyo nitakuja, labda shida iko kwa familia. Sababu naweza mpeleka kwa ile private na shida iko kwa familia inatufuata. So nitakapojua kwamba ile shule inapita, kwanza kwa akili yangu nitajua kwamba hata mtoto wangu anaweza pita kwa hiyo shule. Lakini sasa shida ni sisi wenyewe. So nitarudi kwa kifamilia kusuluhisha shida yenye labda babu yangu tuna misingi yenye aliweka. Sasa hiyo ndio inafuata hiyo lineage, misingi ya kutokuwa na ufanisi katika maisha yetu. Sasa ukienda pale utaanguka tu, utaanguka tu. Lakini nitakaposuluhisha hii sasa kwa maombi, nikipeleka mtoto anaweza pita. La pili ni kwamba in case nitaangalia ile shule kweli watu wote wenye wanaenda pale wanaanguka, basi nitampeleka, nitakuwa tuna suluhisho ya kwamba nimpeleka katika private, kwa sababu inamaanisha kwamba hiyo shule labda shida ni walimu, labda shule na wazazi wa hii area. Unajua shule inaweza kuwa hata community ndio inafanya hiyo shule inaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa na hizo kategori mbili, utapata kwamba in case watu wanapita pale, jichunguze na familia yenu. In case kweli kila mwanafunzi mwenye anaingia kwa hiyo shule anaanguka, usipeleke hapo mtoto, mpeleke kwa private.
Amejibu sawa sawa. Yes, answered it very well how I wanted it. Now let us put it like in this way.
Acha tuweke hivi.
Now let us compare it with now church of today.
Sasa acha tuweke tuweze kujaribu kulinganisha sasa makanisa ya leo.
I want to tell you where many people have failed
Nataka kuambia mahali penye watu wengi wameanguka,
because you have been following people blindly.
kwa sababu ulikuwa unafuata watu ukiwa kipofu.
That's why when I started with where do you build your faith?
Ndio sababu nilisema nilipoanza kwamba uliweka wapi imani yako.
Because you find that when we were born,
Unapata kwamba ulipozaliwa
our parents take our aunts.
wazazi wetu walituchukua
Then they took us to the church.
na wakatupeleka kanisani.
Then they tell us this is the church where we will fellowship.
Na wakatuambia kwamba hili ndio kanisa tutakuwa tunaabudu.
So even as we were growing, we know that this is the church, this is where our church is.
Na tukakuwa tukijua kwamba hii ni kanisa yetu,
Because being we were still young those time,
kwa sababu tulikuwa wachanga ule wakati,
we could not know whether this church is good or bad.
hatukujua kwamba hii kanisa ni mbaya ama ni mzuri.
But when we are continue growing,
Lakini tukiendelea kukua,
you have been going to the church, you are praying day and night.
tumekuwa tukienda kanisani tukiomba usiku na mchana,
Now you have now become mature.
na sasa tumekuwa katika Injili.
But you see to yourself and yourself,
Na tena unaendelea kushangaa.
you have gone to the church praying now and then.
Umeenda kanisani kuomba kila wakati,
but I not see any form of change in this our home.
lakini hujaona tofauti yoyote katika nyumba zetu.
But because of rules and regulations,
Kwa sababu ya sheria za mahali pale,
we'll tell you just go to that church.
itabidi tu uende katika lile kanisa.
Even your people, even you pray in what type of prayer, you cannot be successful.
Hata uweze kuomba kuomba, lakini huwezi kwenda katika viwango zingine.
Now there you said,
Na unasema, unashangaa,
I don't want to follow this church.
sitaki kufuata hili kanisa.
I want to abandon this. My father said, those I can try elsewhere.
Naweza jaribu mahali kwingine.
That's why I was telling you that
Ndio sababu nilikuwa nasema
you can leave the school that both your parents went
unaweza acha ile shule yenye wazazi walienda
because you don't see any achievement there.
kwa sababu hauoni ufanisi mahali pale.
And you as a parent, you can take your child to the private school
Na wewe kama mzazi unaweza peleka mtoto katika shule ya ubinafsi
so that when the results are being released,
ya kwamba matokeo ikitoka
also you celebrate with parents.
hata utasherekea nao.
Not that when the result is released,
Sio kwamba matokeo ikitoka
you just want to hide because you know you'll be asked what your parent got, what your son got.
we unajificha kwa sababu mtoto wako ameanguka.
Because there are some schools, even the result has not been released, they always know that your son, what are is going to such a school. They know result even the result is not been released.
Tuna shule zingine.
Kuna shule zingine ambazo hata kama matokeo hajatolewa, wamejua tu ile shule naye hata before itolewe tumejua tu result yao.
Amen.
So this, I want to compare these two things in the church.
So nataka tuweze kulinganisha hizi viwili kanisani.
There are some churches, even if they have heard you that so and so in praying this church, they know that there is no any fruit you will harvest from that church.
Yaani hakuna matunda yoyote hata ukifanya nini yenye inaweza toka hapo.
So it is you as in to take your stand
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe kuweza kuchukua hatua.
to build your faith where you can harvest.
Kuweka imani mahali penye unaweza pata matunda.
Now I want you, don't die on one way that there is where you have parents or your who and who was there before.
Usikufie mahali pamoja kwamba ukisema kwamba pale ndio wazazi waliniweka.
If it is not that, try elsewhere, so where you can find your blessings.
Ukasema kwamba kama sio hapa hakuna mahali pengine unaweza pata baraka.
Because it was said that always knock and the door will be open for you.
Inasema kwamba tuweze kugonga na mlango itafunguliwa.
Let us try to seek this kingdom of God, brothers.
Na tuweze kutafuta ufalme wa Mungu mandugu.
Don't always force yourself to go to the church
Usijilazimishe kwenda kanisani
because it is your parents' church. It is a must that you go.
kwa sababu ni kanisa ya wazazi wako mpaka uende.
I want to tell you that just go where you can pray and your prayers can be answered.
Enda mahali penye utaomba na maombi iweze kujibika.
Now I want to summarize my service by saying this.
Yaani namalizia nikisema hivi,
Know where you build your faith.
uweze kuelewa mahali penye unajenga imani yako.
Don't build your faith on the pretty things that cannot help you to survive in this world.
Usijenge imani yako mahali penye unajua kwamba haitafanya uweze kuwa na ufanisi katika hii maisha.
Mostly, let us know how to serve God.
Tuweze kujua vile tunamwabudu Mungu.
And that's my preaching this.
Na hiyo ndio ujumbe wangu.